Kifo cha nani kilikuumiza zaidi?
Cha Yesu msalabani.
Sasa ulikuwepo? Ulikuwepo?
Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar, ana shahada ya utawala wa umma Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe, amepata mafunzo ya elimu ya juu Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan, amepata mafunzo kwenye taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAMI, amepata mafunzo kwenye taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India, astashahada ya utawala Chuo Kikuu cha Manchester kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vile vile ana shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia Chuo Kikuu Huria na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire kilichopo Marekani.
Wewe unamzungumzia
Rais Samia,
Samia yupi?
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mama yetu huyu na mjasisi au mwingine?
Rais Samia.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mama yetu ndio ana elimu yote hii. Ngoja tusibishane sana. Mama si yupo? Ngoja tumuulize. Eti mama, elimu yako wewe imeishia wapi?
Sikusoma sana. Nimesoma mpaka kidato cha 4. Sikufanya vizuri.
Safi kabisa. Asante mama. Umesikia? Umesikia? Mama kasema, yaani kajibu mwenyewe. Sitaki kumuongelea. Kajibu mwenyewe.
Huyu Mama Samia mnayemwongelea sijui kama mnamfahamu.
Acha kutupotosha. Mitano tena kwa mama.
Kama ni kweli hiki kenye mchungaji amesema kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan, basi inabidi Tanzania ifurahi na iombe Mungu zaidi ili iwe venye mchungaji amesema. Hebu tumsikize mchungaji na uweke comment yako hapo, no reform no election hapa.
Narudia tena kusema nikiwa madhabahuni, Mama Samia Mungu amemkataa. Na kwa sababu amemkataa, luka juu, shuka chini, umekataliwa. Lala ulala wakati au umekataliwa.
Hivi kama unakubaliana na mchungaji, no reform no election, na mtu yote ataandika no reform no election, mfollow na ushare video yake.
Wingi huu mlivyokuja. Sasa ndugu zangu, tuombe kura. Na hii askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi washughulikiwe. CCM oye! Tuombe kura. Niombe mgombea ubunge aje hapa. Askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie.
Sadaka ya Ruto, Mungu akinusa inanuka damu ya Wakenya. Sadaka ya Ruto, I'm telling you the truth. Mungu akinusa anaona Gen Z ananuka na Gen Z analia. Na yule mwenye aliua Homa Bay, Ojwang, anasema tu alinipiga kwa ukuta, wakasema nimejipiga. So najaribu kusema hivi, sio sadaka zote zinakubalika kwa Mungu. Na kama kandidati wetu hatakuwa na sadaka ya kutoka madhabahu, tutatoa paybill tuchange. Ruto akitoa milioni 2, tunatoa 8 million. Ndio hiyo sadaka Mungu anuse shida zetu. 2027 Ruto na timu yake na wabunge na magavana na maseneta, siaka Sugoi. Sugoi. Ruto anauliza ataende wapi? Mtu mwenye tunajua mwenye alizaliwa State House ni mtu mmoja peke yake, Uhuru Muigai Kenyatta. Nyinyi watu wengine mlizaliwa kwa mama zenyu. Na kwa Ruto ni Sugoi.
So because of Kenya now, every youth in the whole world is a Gen Z. Because of Kenya now, every youth in the whole world now believes that they could stand up and fight for their rights. Some of you people don't know what is happening. Madagascar is on fire. Oh. I'm talking about the same Madagascar that we were planning to carry all Kenyans and go and live there.
Madagascar is on fire. The Gen Z youth of Madagascar, they have decided to rise up against their government. They have decided that today is today. Whether their presidential like it or not, he will step down because he has been shit. And this one now is even beneficial them because the military of Madagascar is for the Gen Z youth of Madagascar. So it's even much more better because the presidential cannot use the military. He has been trying, sends all kind of letter to the military commander telling him, oh, send your boys out. Military commander said, no, my boys themselves, they don't want to go. Now he's using police. Even police, they say they are tired. Kenyans, you people see, you guys are impacting the world now. All around the world now, every youth now in the whole world now believes that they could stand up and fight for their rights. Congratulations, everybody comment. Congratulations to Depression Givers of Africa, Kenya. Everybody, commendation, congratulations to Kenya. One time.
Peleka kwa Ruto.
Sawa, nitapeleka kwa Ruto. Jua ndio unaogopa peke yake.
Peleka kabisa takataka.
A few moments later.
Nilikuwa naomba koti nisamehe, sababu hiyo ndio makosa yangu ya kwanza na sijawahi fanya makosa yote kama hayo. Hii ndio siku yangu ya kwanza hata kuletwa kotini. Hakuna siku nimewahi kufanya kazi kama
President wa Kenya etagwo atia?
One term. One term.
Wale watu wa two term mka hapa, nataka niwaonye, na hii onyo ifike State House na ifike kwa assembly kwa Wetangula kule kwa bunge. Nataka niwaambie huyu mwanaume Gachagua mnadharau kutoka hapa mlima hapa, mlima hapa. My friend, jana venye aliongea, na hii hatujasimama kwa rufu juu ya gari, hiyo ni kuonja tu, tunaonja Ruto tu. Jana, Mr. Speaker, can you give me 2 minutes please? I beg. 30 seconds. Why cannot give me 2 minutes? Mr. Speaker, nataka niambie watu wa two term. Gachagua jana niliona Gachagua nikajua huyu mtu ni mwanaume. Alidebate kama machua. Na alisema, aliambia Ruto kama wewe hujui, uko hapa kuargue kwa vitu ya ujinga. Wakati alikuwa deputy president, yeye ndiye alienda kuchukua yule mkubwa wa Al-Shabaab airport. Mwenyewe alisema na alisign, kwa sababu deputy president wewe ndio unaenda kuchukua mgeni tupeleke State House. Mwenyewe alisema.
Hii serikali ya Ruto kila mahali ambayo wanashika iko inaoza. Pale kila mahali inaoza, kila mahali wanashika inaoza, inanuka tu. Kwa sababu gani? Laana ya Mwenyezi Mungu. Waliiba wakameza ikakoma kwa koo, na hata haitatoka hapo. Itatoka hapo, tunangoja tu.
Lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza.
Tanzania, tunawezaje kuendelea kuacha Abdul na Mafele wawe Watanzania wenzetu na Samia na Kikwete na Paul Makonda? Tunawezaje kuendelea kuongozwa, kuuawa na hawa watu wananchi? Inawezekana vipi? Hao polisi ambao Mafele anashirikiana nao kuteka watu na kuua. Akikushtukia kidogo na kuua. Akikushtukia kidogo wanakufungulia kesi. Wanasema huyu alijifanya polisi. Unavuliwa mkanda, unaswekwa ndani. Ni polisi. Kwa hiyo nyemba polisi mnaoshirikiana na Mafele kuua watu na kuteka. Mafele hamko salama na nyie. Hamko salama pia. Ni dakika 2 anawageuzia ubao. Yaani hana msalie mtume. Na Mafele yuko matakoni mwa Abdul masaa 24. Hata Abdul akimwambia ramba lolo, mkae mnajua Mafele analamba lolo la Abdul. Abdul analamba kon ya Mafele. Wanafilana, nimepata taarifa. Wanachukua hoteli wawili, wanaenda wawili, wanachezeana huko nyuma matako.
Wanafilana wanakojoreana. Unasikia kwamba Li Abdul nikojole huko kojosto nje. Hilo lima nani Li Abdul. Limafile nakuja nakuja. Tena likigeuzwa lingine. Vipi tena vipi? Nakuja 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 baby nakuja. Ingiza yote baby. Anashindiliwa mafere kama ana akili nzuri. Abduli, acheni tabia za kufilana. Yaani nyie muue watu, mfilane, mteke watu. Jamani, taifa la design gani hilo? Acheni tabia zenu za kiboya. Na nitakupigilia pale pale ambapo panakuuma wewe Abdul. Kumara mama yako. Mimi ndo lecho dangu. Haya, pasua simu. Haya, nichomoe kwenye simu. Unasema tamani kunichomoa kwenye simu, nichomoe kwenye simu. Unatamani kungekuwa na gharama yoyote kulipwa ili mtu namchukua kwenye simu na mchomoa. Unasema kwamba unaweza. Hiyo haiwezekani. Wewe tulia upate makavu yako. Makavu yako ni huo ujangili wako, uuaji, uibaji pesa za serikali. Mafisadi wakubwa na mama yako. Na huyo wanu dadako malaya mbovu. Ni changudoa mbovu kaenda kuzaa nje ya ndoa, malaya mtoto wa kwanza. We mtoto wa kwanza jua huyo mamako wanu ni changudoa mbovu kazaa na mwanaume nje. Babako sio huyo. Msemaji si wa serikali, msenge baridi na yeye asiyedinda. Ndo mimi nichomoeni kumanyoko. Hamna cha kunifanya, mnakuja Japani kuja na wasubiri. Airport ile pale. Hampiti kumanina.